Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Gift, dakika 90 zimekamilika mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba dhidi ya Coastal Union, ushindi wa goli 3. Ipi tathmini yako kwenye mchezo huu?
Nadhani ilikuwa ni mechi bora sana kabla ya kuharibika kwa kadi nyekundu ambayo naweza nikasema ni ya kizembe kwa Haji Ugando, alishindwa kucheza kwa tahadhari zaidi, lakini ukitazama zile dakika 22 kabla ya kutokea kwa kadi nyekundu, unaweza ukaona namna ambavyo Coast licha ya kwamba walikuwa nyuma, lakini unaona walikuwa wanajaribu kucheza, walikuja hawakuwa na uoga sana wa kujaribu kucheza, walikuwa wanajaribu kuibana Simba, walikuwa wanajaribu kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, lakini Simba waliwazidi kwenye akili, kwenye ubunifu na kwenye kutumia nafasi. Ndicho ambacho walikwenda kukitumia mwanzo wa mechi na kupata magoli mawili ya haraka. Baada ya kadi nyekundu unaweza kusema mechi kuna namna ilipoa, hasa kipindi cha pili. Coast walikuwa wanapozesha mchezo, Simba hawakuwa aggressive sana kwenda kuvunja safu yao ya ulinzi. Hivyo muda mwingi mpira ukawa unacheza eneo la Coast, lakini ulionekana hauna madhara na ukuweza kuleta madhara kwa Coast na hakukufungwa goli lolote kipindi cha pili. Lakini ni performance bora kwa kikosi cha Simba. Nimeona baadhi ya vitu ambavyo vimeongezeka pressing. Wachezaji wale wa mbele leo walikuwa wanajaribu kuwapress wapinzani, kuwanyima uhuru wasiweze kuanzisha mashambulizi na kwenda kuwapunguza kasi. Kwangu ni kitu ambacho sikukiona kwenye baadhi ya mechi, lakini naona kimeongezeka kwenye mchezo wa leo na wamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Simba walivyorudi second half walikuwa wanaonekana wako down sana. Unadhani changamoto ilikuwa ni nini?
Si kwamba walikuwa down, nadhani mpango wa Coast kupozesha mchezo, Simba waliingia kwenye huo mtego na kukubali kucheza namna Coast walikuwa wamekubali kuzuia. Coast walikubali kwamba Simba itawashambulia kipindi cha pili, lakini wao wakajihadhari kwamba watushambulie lakini wasifunge goli. Kwa hiyo wakawa wanawapush Simba muda mwingi wacheze eneo lao lakini wasiingie ndani ya box. Ukiangalia attempt nyingi za kuingia ndani ya box hazikuwa na mafanikio. Mchezaji kama Chama alikuwa anajaribu kuingia ndani ya box lakini akimpunguza mtu wa kwanza, wa pili unaona haoni space ya kwenda kukutana na golikipa. Ukiangalia hata saves ambazo amefanya golikipa kipindi cha pili ni chache sana kulinganisha na kipindi cha kwanza. So Coast walimfanya Simba acheze kwenye mtego wao na Simba wakajikuta wameingia kwenye mtego wao wakiamini kwamba watafunga goli dakika zinavyozidi kwenda, lakini dakika ndio zikawa zinaenda na mpaka zikamalizika. So kwa Simba nadhani goli tatu ambazo walipata kipindi cha kwanza pengine hazikuongeza njia sana ya kuendelea kupambana kwenye zile dakika 45 za kipindi cha pili, kuvunja ile safu ya ulinzi na kuona namna gani wanaweza kufunga goli hata kwenye mazingira magumu.
Tunamwona golikipa Ayubu na leo ameaminiwa, ameanza kwenye mchezo. Kwa tathmini yako kwa dakika 90 za leo ulivyomtazama, ni golikipa ambaye ana kitu gani ambacho kitaweza kwenda kuwasaidia Simba?
Ayubu mi nasema ni golikipa mzuri, golikipa ambaye ametoka kwenye timu kubwa ya ligi ya Morocco hawezi kuwa golikipa wa kawaida. Kuna ligi ambazo ukicheza wewe unakuwa ni mchezaji wa daraja fulani. Hakuna golikipa asiyefanya makosa. Ukiachana na goli ambalo walifungwa la pili pale Ndola, unapata shida kwenda kuona makosa mengi ambayo anayo Ayubu. Hakuna golikipa asiyefungwa. So lile goli lilifanya watu wakasahau mazuri yote ambayo aliyaona. Lakini ukiangalia hesabu zake ni nzuri. Ni golikipa ambaye anaona movement inavyokuja, anajua engo ya kukaa. Ukiangalia Coast kuna shambulizi moja walifanya la hatari, leo akaenda kucheza na Shemaloni akaclear ikaenda kuwa kona. Ukiangalia kwenye engo ile kwa golikipa ambaye hajui namna ya kumove na shambulizi, ilikuwa ni mpira wa goli. Footwork yake sio mbaya, ni golikipa ambaye anajitahidi kuongea pia na mabeki wake. Uzuri wanazungumza Kifaransa mabeki wakati Shemalon pamoja na Inonga. So kwangu mimi naamini bado ni golikipa mzuri. Alianza si kwa kiwango bora sana kwenye mechi ya kwanza, lakini naamini ataendelea kuwa bora kadri ambavyo anazoea mazingira. Kila kitu ni kipya kwake hapa. Kutoka Morocco, kama umewahi kufika Morocco brother, ukija Tanzania vitu vingi ni tofauti. Kuanzia mazingira, chakula, aina ya watu ambao wanaishi nao. So kwangu naamini ni golikipa ambaye anakwenda kuongeza kitu kwenye goli la Simba, na inshallah tuendelee kusubiri kuona nini ambacho anaweza kufanya zaidi.
Gift, kumekuwa kuna debate mpya ambayo imeibuka mitandaoni sasa hivi ya fullback wawili, kwa maana Shomari Kapombe na hapa tunamzungumza na Mohamed Hussein. Debate ambayo ipo kwa sasa ni kwamba muda wao umeshakwisha, wamechoka na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa maana wanahitaji kupumzishwa. Upi mtazamo wako kwenye hili wewe?
Unajuaje kama mtu amechoka? Mtu amechoka, nadhani yeye mwenyewe anaweza akasema kama amechoka. Nadhani ni kuna muda tunashindwa kuheshimu wachezaji wengine. Kuna nyakati ambazo beki mzuri anakutana na mshambuliaji mzuri zaidi yake na akamsumbua. Hizo nyakati zinatokea. Kapombe alikutana na mshambuliaji Joshua pale Ndola akamsumbua. Inatokea, hakuna beki mzuri. Nitajie beki mzuri duniani ambaye hajawahi kukutana na mshambuliaji mzuri akamsumbua. Mbwana Ali Samatta alifunga goli mbele ya VVD Liverpool kwenye Champions League. Ni kwenye ligi. Unaweza ukaona ni huwezi kusema kwamba VVD ni beki mbaya kwa sababu alifungwa na Mbwana Samatta ambaye anatokea Tanzania. So tuheshimu kile ambacho Kapombe na Shabalala wanakifanya. Kwangu ni mabeki bora zaidi wa kushoto kwa kutokea nchini. Tusione kina Yao Kouassi wamekuja wana vitu kweli vya ziada, lakini tusifanye tukadharau ule ubora ambao wamekuwa nao kina Kapombe. Kwa nchi yetu kwa sasa, kwa mabeki wazawa, sidhani kama kuna beki wa pembeni ambaye hata yeye mwenyewe anaweza kusema kwamba anamzidi Shomari Kapombe au Mohamed Hussein. Asanteni.